Wapendwa, tunawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha ya kupata muda mzuri wa kuwa tena pamoja nanyi kwa sababu ya mahubiri ya neno la Mungu. Na kwa leo tulipenda tujifunze au tutoe ujumbe katika kitabu cha Mathayo sura yake ya pili mstari wa 13 hadi 15. Na tunalenga nini kwa somo hilo? Tunalenga hasa Yesu Kristo katika udogo wake. Watafiti wanasema yawezekana alikuwa na karibu mwaka moja ya kuzaliwa. Ni hapo wamajusi wa mashariki walikuja kumsujudia. Walitoka upande huyo wakielekezwa na nyota ambayo imewaleta, na wao walikuwa wasomi wa nyota na walijaribu kuuliza kwa sababu ya kuzaliwa kwa mfalme sawa na jinsi ilivyotabiriwa na manabii, na wakahakikisha vizuri ya kwamba yawezekana ni mfalme amezaliwa, na ilitabiriwa na manabii ya kwamba patazaliwa mfalme katika chipuko la Daudi, na ni yeye atakuja kukomboa taifa lake na shetani au na kongwa ya shetani. Na walitoka sehemu ile wakaelekea mpaka Yerusalemu, mahali ambapo Herode alikuwepo, na walijaribu kuuliza na wakaelekea hasa wakielekezwa na nyota mpaka walifika kwenye nyota imesimama. Walipoingia pale wakakuta kweli mtoto huyo amezaliwa, yupo, ni mzima. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alikuwa katika mikono ya Yusufu na Maria kwa miaka yake ya utoto. Wamoja wanasema anaweza kuwa alikuwa kati ya mwaka moja na miezi mbili na miaka miwili katika udogo wake. Ni hapo majusi walifika, na hapo walikuja na dhahabu na manemane na manukato. Dhahabu ni sadaka zilikuwa zinaletewa wafalme hasa, na manemane ni sadaka zilikuwa zinapewa miungu, les divinités, na manukato ni mafuta ilikuwa inapakwa hasa wafu, watu wakati wamekufa wanapaka miili yao hicho kitu. Ni kusema sadaka walioileta ilikuwa na maana fulani kulingana na uongozi wa Mungu. Na walipofika pale walijielekeza kwa Herodi, na walipoonana na Herodi akawapeleka faragani, akawaambia kweli kwa hizo habari mnapokea, mtakapohakikisha vizuri mahali ambapo huyo mfalme mtoto amezaliwa, mtarudi mniletee habari na mnipatie uwazi amezaliwa wapi, namna gani, ni sehemu gani. Lakini hawa wakapata ujumbe katika ndoto kwa siri ya kwamba wasirudi kwa ile njia walioingilia, sababu Herode anaweza kuwa mbaya kwa kufanya jambo mbaya kwa mtoto huyu, na wakakamata njia nyingine na kujielekeza. Na walipojielekeza, Herode aliingia katika mbinu fulani fulani kutafuta waandishi, kutafuta makuhani aweke pamoja ili wampatie habari nzuri, wapi, namna gani mfalme amezaliwa. Na hapo hapo mara moja Mungu akatuma malaika wake kwa Yusufu, akamtokea katika ndoto, akamwambia, wewe na mke wako Maria mchukue mtoto mdogo, muondokeni mwende kumficha pale Misri, na nitawajulisha siku ambayo mtatoka baadaye. Ni hapo walisimama na wakaelekea hapo Misri. Lengo langu ni nalenga sana Misri. Kwa nini Yesu amepelekwa Misri bado akiwa mdogo? Na katika miaka ya udogo wake ameenda kukomalia pale Misri, alienda kulelewa pale Misri, na hapo Misri alifanya karibu miaka 3 na miezi 11. Tunaona huyu Herodi naye alikufa mwaka wa 4. Nikusema kabisa kabisa alifanya miaka 3 na miezi 11 pale Misri.
Kusema hatua za kwanza za utoto, lugha ya kwanza ya utoto, kutembea kwa kwanza na kukaza miguu kwa kutembea aliipatia pale Misri. Maadibisho ya mwanzo ya Yesu Kristo ilikuwa pale Misri. Tukifata kwa taifa la Israeli, tunaona pia waliingia Misri wakiwa jamaa ya watu 75. Ni kusema Yakobo na watoto zake na ndugu zake na washangazi, wajomba, walikuwa karibu 75. Pia waliingia Misri wakikimbia njaa na wakaenda kumkuta Yusufu ndugu yao kule, akawapokea vizuri, wakawapa mashamba ya kulimia na sehemu za kufugia minyama yao. Tunaona Yesu Kristo amepokelewa Misri. Tunaona pia taifa la Israeli pia limepokelewa pale Misri. Tukiangalia nabii mkuu miongoni mwa wanabii wakubwa Musa, aliyetumiwa na Mungu kutoa taifa na kulipeleka katika kulielekeza katika nchi ya ahadi, pia alizaliwa Misri, akalelewa Misri, akakomalia Misri. Na huyu tunaona huyu Musa alioa mtu wa Afrika. Yeye alikuwa Myahudi, alikuwa Mwebrania, lakini alioa mtu wa hapo hapo Afrika, Kush, alikuwa mtu wa Ethiopia, ndio alikuwa mke wa Musa. Tunaona hii Misri, hii Afrika ni taifa ambalo Mungu alipenda kutengenezea maono yake makubwa, mipango yake mikubwa. Na watafiti wanasema hivi ya kwamba hii Misri, hii Afrika ambayo imeitwa Kush kwa wakati ule, inaweza kuwa imeanzia hapo mpaka Madina, wanasema upande wa Arabia Saudite au Saudi Arabia, ndio ilikuwa upana wake. Na tunaona pia hapo hapo ndio palikuwa taifa la Kimediani. Tunaona Mungu aliipenda Afrika na Mungu aliijua Afrika tangu mapema, na alikuwa na maono makubwa ya kwamba Afrika ni taifa la kutengenezea vitu, ni taifa la maono, ni taifa la kuumbia vitu vikubwa. Maono makubwa yanatengenezewa Afrika ili yazagae mpaka dunia yote nzima. Tuliona Afrika kama taifa lilimpokea Kristo, lakini Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20 wanasema, enendeni kwa mataifa mkawahubiri habari njema, wakiamini na wabatizwe. Huyu ambaye ametoa hii amri ya kupeleka habari njema iletayo wokovu kwa mataifa yote ni mtu ambaye ametengenezewa Misri, na habari na nguvu zake na uwezo aliouchukua bado angali mdogo, huyo anautangaza sasa mpaka dunia yote nzima. Habari zake Kristo zinaleta wokovu mpaka dunia nzima, lakini matengenezo yake ni hapa Afrika. Na nikichunguza kazi aliyoifanya kubwa mwa zile hatua, alizaliwa. Baada ya kuzaliwa katika hori la ng'ombe, mtu wa kawaida, imeshangaza. Malaika wakaleta ujumbe kwa wachungaji wa kondoo ya kwamba mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia ndio huyu amezaliwa sasa. Habari ya kutoa sadaka kwa kondoo kwa msamaha wa dhambi umemalizika. Pale palikuwa ujumbe mkubwa. Na ujumbe mwingine mkubwa, Yesu Kristo akaanza kuhubiri habari njema. Kuanza kuhubiri habari njema, na hatua ya tatu ni Yesu Kristo kwenda Golgotha. Kwa safari ya kwenda Golgotha akiuchukua msalaba mkubwa mzito, pia tunaona njiani anakutana ghafla na mtu wa Ethiopia anaitwa Simoni Mkireni. Huyo pia amechukua msalaba wa Yesu akamsindikiza Kristo, akauchukua mpaka Golgotha. Kwa nini basi tulenge hii habari? Tunajua kwa njia ya Kristo Yesu tumepata wokovu, na Wokovu tulioupata ni tangu ahadi au agano kwa Abrahamu ambaye ni baba yetu sote, baba wa imani. Kwa Wayahudi ni kama nyota wa anga, kwetu sisi ni kama mchanga wa bahari. Lakini huku kwa ukamilifu wa agano tunakiwa kujikutana sote katika Yesu Kristo. Lakini haya yote yanatengenezewa hasa Afrika, na kama agano ya Israeli kutokea kuwa nyota wa anga imetengenezewa Afrika. So wameingia wako jamii, wakatoka ndani kama taifa. Wao ni nyota wa anga kama taifa, uzao wa Yakobo, wana wa Yakobo, taifa la Bwana, taifa teule. Wamefanyika Misri, wamefanyika Afrika, na wakatoka sasa ili waende kuzagaa, ili waende kutawala, waende kuwa wainjilisti wa dunia, lakini wametengenezea Afrika. Tunamwona Yesu ameepushwa na mauti ya mwanzo. Wakati huyu Herodi angemtafuta amwangamize, akakimbilia Afrika ili afichwe, ila baada ya miaka 4 arudi tena Uyahudi ili aendelee kulelewa na wazazi wake na aendelee kufunzwa na wazazi wake, ili baadaye aje kutimiza katikati ya taifa lake kile ambacho Mungu amemuitia kuwa. Ndio maana nilipenda kuongea na kanisa la Afrika. Nikisema kanisa, ninaona wateule, wale ambao Mungu amechagua akawaweka pembeni, akawapaka mafuta kwa sababu yake. Hapa ni taifa teule. Ninyi kanisa la Afrika mumewekwa kando, mumeandaliwa kwa sababu ya mpango alionao Mungu kwa zamu hii ya magharibi. Tazama dunia yote nzima sasa leo imechafuka. Watu wanalia sehemu zote, watu wanawoga sehemu zote, watu wameharibika, wameingiliwa, wamechanganikiwa, wanakosa waende wapi, wanakosa mwelekeo, sababu mambo mabaya yamekuwa mengi katika dunia, na huku vita pia imezagaa. Lakini Afrika ni faraja, ni mji wa kukimbilia, ni fasi ambapo watu wanaweza kwenda ili wapate faraja ya kutosha. Ninyi kanisa, ni nyinyi vielelezo, ni nyinyi ambao umewekwa pembeni ili mpate kuhakikisha, ili mpate kutangaza, ili kwa njia ya kanisa wale ambao wamelemewa na mizigo wapate kupumzika, wapokee ujumbe wa Bwana, wapokee neno la Mungu, wapokee ushuhuda wa kweli ambao utawajenga mioyo. Sehemu zote hakuna leo, lakini Afrika pekee ndiyo nchi, ndiyo taifa ambalo limebaki bado halijaingiliwa, bado halijachanganywa, bado halijaharibishwa. Ingawaji siku za kutosha Afrika imekamatwa kama taifa lisilo na thamani kwa sababu ya masemi mengi ya shetani kuligandamiza, kulishusha na kulifanya kuwa lisilofaa, lisilo na maana, lakini ni taifa ambalo Mungu amefanya kazi yake tangu mwanzo. Mungu alifanya kazi kubwa na alama kubwa za kinabii, alama kubwa za maono aliyokuwa nayo juu ya mwanadamu, juu ya ulimwengu, juu ya dunia, alitengenezea Afrika. Historia kubwa ya kinabii, ya kiungu imetengenezewa Afrika. Ndio maana wakati wako umefika, umekuja, lakini nakupasa uamke, ujitenge na yale yote uliyosikia mabaya juu yako, ujitenge na gisi ulivyojifikiria na gisi walivyokukamata. Utoke katika hiyo hali, ujue kwamba wewe ni taifa teule. Usimame kwa zamu yako ili uende kutimiza kile ambacho Mungu alikuumbiaga kuwa. Na mtumishi wa Afrika, mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti, wajumbe wa Bwana wa Afrika, jikusanyeni tena, mujitakase, mujisogeze kwa Bwana, wakati wenu umefika. Msifati maneno mliyoyasikia zamani ya kwamba ninyi ni maskini, inawapaswa kutegemea. La, ninyi si maskini, lakini rudi kwa zamu nzuri. Kumbuka ahadi za Bwana, kumbuka ujumbe wa Bwana aliyouleta kwenu tangu mwanzo, Kumbuka thamani aliyowapatia tangu mwanzo, ili msimame, Bwana awatumie. Najua inaweza kufika hata kwa taifa la Israeli wakati walifanya kosa, wakati mwingine Bwana amewakaripia. Bwana hukaripia wapendao kwa muda, lakini baada ya hapo warudi. Najua wakati wenu wa kurudi sasa, na Bwana aje kwenu ndio huyu. Amka Afrika, simama pa nafasi yako ili uangazie mataifa yote. Naamini utasimama. Wewe uliyetoka Afrika ukaenda Ulaya, ungali bado kwa zamu nzuri, simama kama nuru, simama kama mjumbe anayepeleka habari njema, ili watu wapate ufunuo, ili watu waandaliwe tena, ili watu wajue mji wa kukimbilia ni gani sasa, wapi ambapo Bwana ataenda kutoa ujumbe na kwenda kuwapokea wengi ili wapate faraja na walishwe uzima. Asante sababu unanipokea, mtumishi wa Afrika, kanisa la Afrika na Afrika wote mliyesimama mkaenda Ulaya, msiende kuiga huko, hamna chochote. Mungu wenu ni mkuu mpaka leo anaweza, hajageuka bado. Msifati mafundisho ya kigeni na maneno ya kuwapotosha, baki kwa mila nzuri sawa gisi Mungu alivyowaandaa kuwa. Tosheka na kile mlicho, kesho yenu ni nzuri. Bwana atawainua na atawafanya kuwa vitu, vyombo vya thamani. Na watangazia heshima, na watangazia kuinuka, na watangazia kuwa mji wa makimbilio na mji wa heshima. Barikiwe sana nyote mnaonifuata. Naamini pamoja tutaamka na tutakaa kwa zamu nzuri na tutaingia kwa nuru tuliyoandaliwa na Bwana. Mungu awabariki na abariki Afrika. Asante.